Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutakuja na kitu kingine kabisa. Ni kitu kizuri na ni kitu ambacho kina manufaa kwa wale watakaofuatilia hizi darasa zangu inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atujazie kheri katika huu mwezi mtukufu wa Rajab na mwezi wa Shaabani unaokuja pia. Mwenyezi Mungu atujazie kheri inshallah. Kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisema sana ndani ya huu mwezi mtukufu wa Rajab, Mtume alikuwa akiomba dua hii: Allahumma barik lana fi shahri Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi shahri Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadan. Hii ndio dua aliyokuwa akiomba Mtume katika miezi hii. Lakini leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomea hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi aliyosimulia Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwenye kitabu chake hichi. Abu Huraira anasema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alaika bi arba'a layalin fi sana, jilazimishe haya masiku manne yasikupite katika mwaka wako. Siku nne hizi zisikupite katika mwaka wako bila ya kumwabudu Allah, bila ya kuswali usiku. Mtume anasema alaika bi arba'a layali fi sana, katika mwaka kuna siku nne hizo, siku nne hizo usiku wake, basi jitahidi hizi sikupite, ufanye istighfar, ulete tauba, ulete sana na tasbihi. Siku nne hizo Mtume amezisema asa fa inna Allah ta'ala yafrighu fihinna arrahma, kwa sababu ndani ya siku nne hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremsha rehma. Rehma za Allah zinateremka katika usiku huo ndani ya hizo siku nne. Kwa hiyo mwaka mzima kuna siku nne tukufu. Siku nne hizo Allah anateremsha rehma, na wewe utakapokuwa unafanya ibada usiku ndani ya siku nne hizo, basi na wewe utapata rehma kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku gani hizo nne katika mwaka ambazo ni nadra kuzipata? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, awwalu yawmin lailatu as-sabi'u wal 20 min Ramadan wa awwalu lailati min Rajab wa lailatu nisfi min Sha'ban. Siku nne hizi Mtume amezielezea katika hadithi kwamba ni nzuri, ukizifanyia kazi inshallah unaweza kupata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya kwanza Mtume anasema wahiya awwalu lailatun min Rajab. Siku ya kwanza ni ule usiku wa kwanza kuamkia katika mwezi mtukufu wa Rajab. Usiku wa mwanzo kuamkia ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, basi ni usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha rehma zake na anateremsha maghfira yake. Kwa usiku wa kwanza ni usiku wa kuamkia mwezi mtukufu wa Rajab. Na Mtume akasema wa lailatun nisfi min Shaaban, usiku wa pili ni usiku wa nusu katika mwezi mtukufu wa Shaaban, yani mwezi 15 Shaabani, usiku ule basi ni usiku wa pili ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha rehma zake. Lakini pia usiku wa tatu wa lailatu sabi'i wal 20 min Ramadhan, usiku wa tatu ni usiku wa mwezi 27 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni siku mwezi 27 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na usiku wa nne wa lailatul fitri, usiku wa Eid al-Fitri katika huo mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiku wa Eid al-Fitri, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha rehma katika ulimwengu wake. Kwa usiku wa kwanza ni usiku wa kuamkia mwezi mtukufu wa Rajab, na usiku wa pili ni usiku wa nusu Ya mwezi mtukufu wa Shaaban, yani mwezi 15, na usiku wa tatu ni usiku wa mwezi 27 katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na usiku wa nne ni usiku wa Eid al-Fitri. Hizi siku nne ndani ya mwaka, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, usikose hata siku moja, ili Mwenyezi Mungu akushushe baraka na akushushe rehma kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiache kufuatilia darasa zangu, usiache kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalam.